Baada, mtazamaji msikilizaji, baada ya kurecap, ikiwa ni kutoka katika mada zilizotangulia, ikiwa kwanza tunasema are we there yet, kujikatia tamaa, nafikiri tumefikia ukomo, nasema hatujafikia ukomo, lakini pia uliberali uliokithiri kwa sababu ya apathy, kukata tamaa, majibu mepesi, na pia katika mada inayosema wako watu waliojifungia katika box wanaamini tumefikia mwisho, na hasa nimesema mahafidhina hawa wa kitaaluma, wa kiimani na wazee wa kiasili. Imani hizi, elimu ya academic na non-academic, secular na non-secular, wanaamini tumefikia mwisho. Mimi anasema hatujafikia mwisho kwa kuwa tunakata tamaa na kwa kuwa Mungu wa miujiza hayupo. Nikasema tusemezane, kwa kuwa hatuna majibu ya kutosha. Kwa mwalimu alisema tafute vyanzo vipya nje ya box tulizoea. So leo nitaanza kitofauti. Mada leo naanza kitofauti kwa mwimbo unaopenda sana. Mwimbo unasema, Mwenyezi ameniumba akanileta kati yenu, niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa, yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Kwa sababu hiyo nasema we are better than this. Kwa sababu we are better than this, I refuse to accept we are underlings. I refuse to accept we are born to be slaves, kuwa wategemezi. Nasema ima mko nyuma ya muda, si tuko nyuma ya muda kwa wenzetu waliotutangulia, na kama ninyi mna mawazo tofauti kuwa sisi ni underlings, sisi ni watu kuwa wategemezi, nasema yumkini, sikia kwa uzuri hii, kama fikra ni tofauti na mie, mawili, au nimepotoka au siko realistic, sikubaliani na ukweli, au na hili ndio kubwa, yumkini ndio la kweli. Maybe I am evolving at a faster rate than you. Nasema, tarudia, ikiwa mnaamini tumefikia ukomo wetu, na mimi nasema tujafikia ukomo wetu, tunatakiwa kutafuta majibu mapya sahihi zaidi kulingana na muda, basi ima ninyi mmepitwa na muda au mie sio realistic, na tatu ndio kubwa zaidi, maybe yumkini I am evolving at a faster rate than you do. Ujue species mpya huzaliwa kwa kuzidi their time, muda wao na matakwa yao na matamanio yao na kujitambua huko nyuma ya muda, na kwa hiyo kuanza harakati mpya za kujibadili. Wasipobadilika huwa extinct. Extinction hutokea, hutoweka watu hawa. Nimeeleza hili katika Sick Nation, iangalie amazon.com. So naamini tuna kazi mbili za kufanya. Ima mambo mawili tukubali. Ima tukubali kuwa tumefikia ukomo na matokeo yake ni kuwa extinct, au kati yetu ni fateni. Tunaamini kuwa I refuse to accept your underlings, kwa sisi wategemezi, na kuwa tumefikia ukomo wa fikra zetu, uwezo wetu na maendeleo tunayostahili kuyafikia. Mkinifuata tutatengeneza species mpya kwanza kichwani na hatimaye itakuwa realized au itatokea materially katika jamii, kivitendo, kiuhalisia. That's all I'm saying kama introduction ya mada leo inayosema we are better than this. Kumbuka hii ni dibaji, ni sehemu ya dibaji ikiwa ni kati ya nne ya hii ni kati ya tano ya segment ya pili. Ni mjadala mzima mrefu, dibaji ni mmoja, lakini kwa sababu siwezi kuleta mjadala mzima ukafit kwenu wote wakati mmoja, hata kwa YouTube ngumu kidogo, ikiwa zaidi ya lisali moja. Kwa hivyo nimekata katika vipande vipande, nimeviita cuts. Kumbuka mada leo segment ya pili kati ya tano, nasema we are better than this. Vile vile nasema kwa maneno mengine, kujidharau ni insult kwetu wenyewe, nimetangulia kusema kama dondoo, ni insult kwa wazazi wetu, kwa wazazi wetu, maana walitulea wakituambia sie ni watu bora, walitupenda wakatupa nguvu zao zote, just like baadhi yetu tunavyofanya kwa charges wetu. Kujidharau vile vile, kwa hivyo ni insult kwa wazazi wetu, kwa waasisi wa taifa hili walioamini tunaweza kujitegemea, tukaachana na mkoloni na mabwana kabla ya enzi ya utumwa. Ni insult kwa wanetu wanaotuamini kuwa sie tuna majibu kwao, Na tuna jukumu kwao. Lakini kubwa zaidi nimesema ni insult, ni tusi kwa Mungu Muumba. Correction. Hii ni segment ya pili kati ya nne kuelekea katika kati ya tano. Mada ya leo ikiwa inazungumzia kuwa siye ni bora zaidi ya hivi tulivyo, uwezo wetu na uwezekano wa kufanikiwa zaidi ya hivi tulivyo. We are better than this. Mtazamaji, msikilizaji, kama hiyo haikupendezi wewe, basi there must be something very fundamentally wrong with you. Na kama jamii mzima mnafikiana kuwa tumefikia ukomo wetu, kiukweli from the onset niseme, na hii ingie katika Hansard, basi najitenga na msimamo huo, mtazamo huo. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, hii ni Dibaji au preface katika segment ya pili kati ya tano, ambayo tutakuletea mada iliyosema yasema we are better than this. Kwa kujidharau ni insult kwetu, kwa wazazi wetu, kwa jamii yetu, kwa sisi wa nchi hii, kwa wanetu wanaotuamini na wanaotutegemea, na ni insult kubwa zaidi kwa Muumba. So nasema kwa mtazamo wangu, wakati mtoa hoja anaamini ya kuwa we are better than this, far better than this, kuwa tuko bora zaidi ya hivi tulivyo leo sasa hivi, nasema kwa kureward maneno ya Bill Maher, Marekani huyu, wahafidhina vichwa ngumu. Nimewataja, tuna mahafidhina kati yetu wanaoamini tumefikia mwisho. Mahafidhina hawa vichwa ngumu kati yetu, wao huamini kuwa sikiza kwa uzuri, watu hawa vichwa ngumu wanaamini our society has reached perfection and we can add nothing more. Not true, sio kweli. Wanaamini kwa maneno ya Bill Maher, our society has reached perfection and we can add nothing more. Sio kweli. Watu hawa wanaamini kuwa elimu yetu secular na non secular, jamii yetu, vijana wetu, wasomi wetu, rasilimali watu wetu, kwa ajili mpo ha? Paul Koi ha? Saliu, taasisi zetu, familia zetu, wanetu, wenza wetu, Olympians wetu, mahafidhina wanaamini Taifa Stars, Bongo Flava, mistari yao na jamii kwa ujumla, tumefikia kiwango cha juu kabisa, tumefikia kiwango cha juu kabisa katika ubora wetu, na hakuna lolote wala yeyote awezaye kuingia au kuchangia lolote katika haya. Wahafidhina hao wanaamini hakuna yeyote wala lolote la kuchangia katika kuendelea kutoka hapa tulipo. Tumefikia ukomo, have reached perfection and we can add nothing more. Mtazamaji, msikilizaji, nasema sio kweli. Details. Kwa details kuna mapungufu yetu na kisha mawazo mbadala. Mawazo mbadala, tiba mbadala. Mawazo mbadala nafikiri neno la chini kidogo. Tiba mbadala ya kusahihisha mapungufu haya, fast forward kwenda sehemu ya pili, ya tatu na ya nne, na kuanzia pale sehemu ya tano na kuendelea, tutaanza kutoa tiba mbadala. Kumbuka nimetaja kule kuwa nitakuwa na AKA kibao moja, sikuitaja. Kumbuka anayezungumza mbele yako ni self-trained social doctor. Utakuwa shahidi punde. Sasa hii kali. Leo nimewanywea. Nasema kukubali kuwa hii ndiyo piki ya mafanikio yetu, ndio piki ya uwezo wetu wa kifikra, kufikiri kuwa huu ndio mwisho wa uwezo wetu kifikra, kimaendeleo, hilo pekee ni insult. Nasema hili ni tusi kwetu wenyewe, mimi na wewe. Ni tusi kwa jamii yetu, ni insult kwa makumi ya mamilioni ya watoto wanaoishi leo, hasa underserved, watoto walio vijijini na mitaani na familia ambao hawakupata elimu, wanaotutegemea sie tuliopita shule kidogo. Ni insult kubwa zaidi, nimesema ni insult kwa Mungu, kwa Muumba, lakini pia ni insult kwa maelfu ya mamilioni ya watoto ambao hawajazaliwa bado. Mark hii group. Eh? Maelfu mamilioni ya watoto ambao hawajazaliwa. Na if you must know, hii ndio constituency yangu. Maelfu ya mamilioni ya watoto ambao hawajazaliwa.
Kufikiria, kuafiki, kukubali na kupiga mstari kuwa tumefikia ukomo wetu ni insult. Nasema pia kwa waasisi wa taifa hili na wote kabla yao, watu walioamini tunaweza kujitawala na hivyo wakapigana na wakoloni na kuikomboa nchi hii, wakiamini tunaweza kujitawala, kujiendeleza, kujitegemea na kufikia maendeleo sawia au hata zaidi ya slavers na colonizers wetu. Mnawajua hawa Waarabu na wazungu. So from the onset I want to go on record. Nasema moja kwa moja kuanzia mwanzo, nataka hii ingie katika Hansard. Nimesema kidogo kule mbele ya kuwa mtoa hoja mie anajitenga na mtazamo huo, mtazamo wa kuwa sie ni wanyonge, sie ni watu wa kuwategemea Waarabu na wazungu, lakini sasa hivi hata Wahindi. Najitenga na mtazamo wa kuwa tumefikia ukomo wa ubora wetu, ukomo wa kufikiria, ukomo wa uwezo wetu, ukomo wa maendeleo, ukomo wa kujitegemea. Ujue mtazamo huu, nasema ni insult kwa Muumba aliyetuumba. Sikia vizuri hii, naisisitiza sana. Aliyetuumba ni insult kwa Muumba, na nafikiri ghadhabu yake itakuwa kubwa. Badala ya kuletea neema, sema hayupo, lakini kwa hili nadhani atakuja. Mtazamo wa kuwa sie ni wanyonge ni insult kwa Muumba aliyetuumba. Sikia hii, na kudeclare na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu akadeclare tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu mfano wake wa kuweza kujiumba upya na kufikia viwango vya juu kabisa katika kujitawala na kuitisha dunia na kuiletea maendeleo. Sikia vizuri, ni insult kwa pumzi ya Mungu iliyo ndani yetu. Details hii si bla bla. Rejea Genesis, na kitabu hichi kinakubaliwa na dini zote tunazoziamini hapa. Katika segment zilizotangulia nimesema hapa dini tunazoamini hapa, lakini si lazima China na India ambao ndio wengi kwa taifa kwa taifa, taifa kwa taifa, na population ya watu kama watu kama jamii. So nasema kitabu hichi kinaaminiwa na dini zote tunazoamini hapa, kwa fikra tofauti labda, lakini tunaamini wote katika uwezo wa Mungu katika kitabu hichi, katika mafundisho yake. So nasema kwa details rejea kwa tuna uwezo mkubwa zaidi tulionao, na lengo la Mungu kwetu lilikuwa ni lipi? Nimesema ni katika Genesis chapter 1 verse 26 mpaka 28. Inasemaje? Ndio imani yangu. Kumbuka mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mkristo. Inasema wote tunaamini kitabu hichi. Inasema be fruitful and multiply, kwa ufupi, and reign over the earth. Kwa kureward maneno yale kwa ufupi, nasema ongezekani na muitiishe dunia na kuiendeleza. Hii nimetaja kule nyuma nikasema hii ndio burden ya mjadala huu, ndio burden yangu katika kuacha kila kitu kuletea mjadala huu. Kumbuka nimesema Mwenyezi ameniumba akaniweka kati yenu, akaleta kati yenu niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba naijua kazi yake. Ndiyo hii sasa akuja kama shahidi kwenu kuwa ni kweli tuna uwezo mkubwa zaidi ya huu. Lengo la Mungu lilikuwa kubwa zaidi ya hili tulivyofikia hapa tulipo. We can be more fruitful, we can multiply more than we are.